Kuna habari inayosema kwamba vitendo vya wizi, ubadhirifu, utendaji mbovu na matumizi mabaya ya madaraka unaendelea kufanywa na baadhi ya viongozi wa vyama vya ushirika nchini unatarajiwa kudhibitiwa kufuatia sheria ya vyama vya ushirika nambari 6 ya mwaka 2013 kuanza kutekelezwa kikamilifu, huku baadhi ya viongozi waliobainika kuhusika katika tuhuma mbalimbali wakianza kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Sheria hiyo inaruhusu viongozi na watendaji wote wa vyama vya ushirika ambao watabainika kuhusika katika tuhuma mbalimbali ikiwemo ya ubadhirifu wa mali za ushirika kushtakiwa pamoja na mali zao kutaifishwa endapo watapatikana na hatia, hata kama kosa husika lilifanywa kabla ya sheria hiyo kutungwa mnamo mwaka 2013 na kuanza kutumika mwaka 2014. Hayo yamebainishwa na viongozi wa shirikisho la vyama vya ushirika Tanzania wakati wanaongea na waandishi wa habari kuhusu siku ya ushirika duniani ambayo huadhimishwa kila mwaka Jumamosi ya kwanza ya mwezi Julai, ambapo kitaifa mwaka huu itafanyika mkoani Dodoma. Aidha, wamesema utaratibu wa uuzaji mazao ya wakulima kwa kutumia stakabadhi ghalani ndio suluhisho la tatizo la bei ya mazao kwa mkulima, na kwamba utaratibu ambao wameutumia katika soko la kuuza korosho mwaka jana ndio utaratibu sahihi na utaendelea kutumika hata kwa mazao mengine ya wanachama wake.
Ni kuongeza ufahamu wa umma juu ya ushirika, kutangaza mafanikio ya ushirika, kupanua wigo wa ubia kati ya wanaushirika na wadau wengine katika ngazi ya kitaifa na kimataifa.
Kwa sababu kwa sheria sasa ushirika, hata kama uliiba miaka 20 iliyopita, tutadili na wewe. Tukibaini kwamba ulifanya hiyo kitu, tutakuchukulia hatua za kinidhamu, hatua za kisheria, na tunaweza kufilisi mali zako.
Kwa hiyo safari tulichofanya tukasema hakuna chama cha ushirika kwenda kukopa benki, na korosho za wakulima zinakusanywa zikiweka kwenye, katika wiki mbili zio zimefika wapi? Sokoni, ambao ni kwenye mnada. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni kama wewe umechukua korosho zako mwenyewe umeenda kuuza na kupewa ile hela. Hakuna benki, hakuna bima ya nini. Kwa ndio maana ukakuta pamoja kwamba soko la dunia bei ilipanda, lakini na kipato kwa mkulima kikaongezeka kwa sababu ilikuwa hamna makato ya bima.